Fikie mahali ambapo Roho Mtakatifu anakwenda kutupeleka. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 89 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi: mkono wako ni mkono wenye uweza. Mkono wako una nguvu. Mkono wako wa kuume umetukuka. Tunaona vitu vitatu ndani ya mkono wa Mungu. Kwanza, mkono wa Mungu unauweza. Mkono wa Mungu unauweza. Unauweza. Haleluya. Mkono wa Mungu unauweza. Idake hiyo, point ya kwanza. Pili, mkono wa Mungu una nguvu. Uweza na nguvu ni vitu viwili tofauti. Uweza ni mamlaka iliyopo kwenye ule mkono. Nguvu ni nguvu asilia ya ufanyaji wa kazi. Vitu ambavyo vinajiinua kinyume na wewe, ule mkono unasimama kukupigania, kukushindia. Nguvu ni asilia ya utendaji wa kazi wa Mungu kupitia huo mkono. Haleluya. Mkono wa kuume, mkono wako wa kuume umetukuka. Manake mkono wa Mungu umetukuka. Hakuna utakaolingana na mkono wa Mungu. Hakuna mkono utakaolingana na mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu umetukuka kupita mikono yote. Wako watu wanasifia mikono ya matabibu. Wako watu wanasifia mikono ya waganga. Wako watu wanasifia mikono ya wataalamu na wasoma nyota. Wako watu wanasifia mikono ya wachawi. Wako watu wanasifia mikono ya manajimu. Lakini Biblia inasema mkono wako wa kuume umetukuka. Unazidi uwezo wa mikono yote unayoijua wewe na ambaye hauijui. Biblia imetuambia katika hii wa Petro wa kwanza 5:6 inasema nyenyekeeni. Kumbe kuna kitu cha kufanya ili mkono wa Mungu uoperate maisha yako. Kitu cha kufanya cha kwanza ni kunyenyekea. Mkono wa Mungu upo tayari. Mkono wa Mungu tumeona siri ambazo uko nao. Una nguvu, una uweza, alafu umetukuka. Lakini upo unasubiri mtu mmoja atakayenyenyekea chini ya huo mkono na kufuata taratibu za huo mkono. Biblia inasema naye atawakweza kwa wakati. Tuko pamoja? Naye atawakweza kwa wakati wake. Kumbe kuna wakati wa kunyenyekea tu. Kuna wakati wa kushuka kumtafuta Mungu juu chini ya mkono wake, kwamba kuna jambo fulani haliendi sawa sawa na mimi siwezi kutumainia akili na mawazo ya wanadamu, wala siwezi kwenda kutumainia mkono wa binadamu, lakini mimi nitatumainia mkono wa Mungu ulio hodari. Nitanyenyekea kuomba, nitanyenyekea kumtafuta huyu Mungu katika chini ya mkono wake, ili yeye afanye katika yale ambayo mimi natamani afanye. Mkono wa Mungu ulio hodari unatamani siri hii moja ya unyenyekevu. Unaweza ukawa mwimbaji mzuri sana. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa mwimbaji mzuri sana, ni mzuri sana, lakini kama hauna unyenyekevu juu ya Mungu unayemtumikia, hautainuka.
Unaweza ukawa mwalimu mzuri sana sana, ukisimama watu wanaguswa, lakini kama hautakuwa na unyenyekevu hautafanikiwa, hautainuliwa, kwa sababu mwanadamu anaweza kakuinua kwa mkono wa mwanadamu, huo haufaidii kitu. Tunahitaji uinuliwe katika mkono wa Mungu ulio hodari, ambao haushindani na mkono wa mwanadamu. Huo mkono wa Mungu ukikuinua, hakuna atakaye kushusha. Haleluya. Unaweza ukawa mhubiri mzuri mno, mzuri mno, lakini kama umekosa unyenyekevu kwa Mungu, hauwezi kuifanikiwa wala kuinuliwa kokote kule utakakokwenda, kwa sababu utakuwa unajiinua kinyume na maandiko. Bwana asifiwe. Wewe una kipawa ambacho Mungu amekupa, una kitu cha thamani sana mbele za Mungu, ame-invest kwako ya kwamba utakitumia hapa duniani, lakini haukitumii kile kitu, au unakitumia lakini umekosa unyenyekevu. Hauna unyenyekevu kwa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, talanta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Haunyenyekei kwa Mungu kwa sababu amekupa kitu adimu. Unaona uko tayari sasa kulingana na Mungu, hautafanikiwa. Petro amejaribu kuelezea chini sana. Mkono huu, mkono tumeona una sifa tatu. Hizi sifa tatu muhimu sana uzielewe, na hizi sifa tatu ndizo zinakufanya uwe hodari. Huu mkono wa Mungu una sifa tatu ambazo zimeufanya huu mkono wa Mungu uwe hodari. Una uweza, una nguvu, umetukuka. Una uweza, una nguvu, umetukuka. Mambo matatu lazima uyaelewe, kwamba ninaponyenyekea chini ya mkono huu, manake ninapokea vitu vitatu. Uweza wa kiungu ndani yako utakuwepo. Nguvu ya Mungu, uweza wa kiungu utakaa ndani yako kwa sababu umenyenyekea chini ya huu uweza. Nguvu ya Mungu itakaa ndani yako kwa sababu umenyenyekea ya chini ya huu mkono wenye uweza. Alafu mkono huu umetukuka, manake na wewe atakutukuza katikati ya watu kwa sababu umenyenyekea chini ya mkono uliotukuka. Unataka uheshimike, manake wewe jinyenyekeze kwa Bwana. Unataka uwe na nguvu za Mungu katika utumishi wako, manake lazima unyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Unataka uwe katikati ya wengi waseme kabisa, huyu amefanikiwa, huyu amebarikiwa, manake ni lazima wewe unyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye wakati kabisa. Fungua Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 12. Kwa haraka haraka nitasoma, unaweza kuandika kumbukumbu la Mambo ya Nyakati sura ya Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 29 mstari wa 12. Biblia inasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Kipengele ambacho nakitaka ndio hii point inayofuata. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mkononi mwako mna nguvu na uweza. Utajiri na heshima, narudia tena, utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkono wako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mkononi mwake kuna utajiri na nguvu, tena huko mkononi mwake kuna uweza wa kuwatukuza wote, ndani ya mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndani ya mkono wa Mungu kuna uweza wa kuwatukuza wote. Kuna utajiri humo ndani ya mkono wa Mungu. Kuna uweza humo ndani ya mkono wa Mungu. Tutaongezea tena na Isaya 59:1 ili nitakapoingia tena huko. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka. Isaya 59:10, 59:1. Biblia inasema mkono wa Bwana haukupunguka. Manake wewe utakapojinyenyekeza chini ya huo mkono wa Bwana hautapunguka, hautakuacha, utaendelea kukufunika, utaendelea kukuhifadhi, utaendelea kukukingia mabaya, utaendelea kukutetea, kwa sababu huu mkono ni uweza wa Mungu unaotenda kazi kwenye maisha yako. Huu mkono ni nguvu ya Mungu inayooperate maisha yako. Huu mkono ni mamlaka ya Mungu au ni utukufu wa Mungu unaokufunika wewe. Kuna mambo hauwezi kuyafanya, unamhitaji Mungu. Kwa hiyo huwezi kumhitaji Mungu kwa kawaida, inabidi uonyeshe unyenyekevu kwa namna ya kipekee, aidha kwa kutoa, aidha kwa kuja ibadani, aidha kwa kuomba, kwa kufunga sana, kumtafuta Mungu kwa design tofauti tofauti, kuonyesha unyenyekevu. Hata kuwahudumia watumishi wa Mungu ni unyenyekevu, kuwahi ibada ni unyenyekevu, kufanya kazi ya Mungu sawa sawa na Mungu anavyokutuma ni unyenyekevu, kujishusha katikati ya watu wengi kufanya kitu ambacho hukustahili kufanya ni unyenyekevu. Watu wengi hatufiki kwenye malengo kwa sababu tunajiinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Wewe Mungu amekusemesha kwamba uwe mfanya kazi ya usafi kanisani, haufanyi kazi ya usafi kanisani, unataka kuimba, umepishana na kile Mungu alichosema. Mungu amekwambia uwe mwinjilisti, unataka kuwa mwalimu, umepishana. Haleluya. Ngoja nikwambie kisa cha mtu mmoja. Yohana Mbatizaji, Mungu alimuita atengeneze, alimleta atengeneze njia ya nani? Ya Yesu. Kilichomfanya kakatwa kichwa, aliacha kusudi akaenda kuwa mshauri wa ndoa. Anamwambia Herode siku ya sherehe, wengine wanasema unaongea nini? Siku ya sherehe mfalme akasema kwa Herodia, sema unataka nini nikutendee. Mama mkwe akasema mwambie hivi. Yule binti akaenda kwa mama mkwe akasema mwambie hivi, nahitaji kichwa cha Yohana. Na zamani mfalme akiapa ameapa, chochote unachotaka nakutendea. Sema nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Alishatuhukumu kwamba mimi na wewe hatufai, hatutaki kuoana, ni ndugu. Akasema na neno hili lifanyike sasa hivi. Askari nendeni kule mchukue kichwa cha Yohana. Mungu amekuita kuimba, unataka kuhubiri. Haleluya. Mungu amekuita kuhubiri, unataka kuimba. Haleluya. Wangapi wananielewa? Tembea kwenye maono kwa uaminifu na kwa unyenyekevu. Baba tuko naye hapa. Namshukuru Mungu leo tuko naye. Yana mara nyingi ninapokuwepo mimi anakuwa hivyo. Makofi mengi. Amen. Ubarikiwe kwa makofi mengi. Baba yuko hapa anakuagiza fanya jambo fulani. Haulifanyi lile alilokuagiza, unafanya lingine. Tulifundishwa nadhani mahali hapa. Hata kuelewa. Ni kweli umefanya hata kuelewa. Lakini unyenyekevu usilingane, usimfuate baadhi ya mtu kwamba mimi nime. Waswahili leo tunasema kujipendekeza. Bwana asifiwe. Huwezi kuinuliwa. Tunaongea, naongea nikiwa rohoni, ila natumia mwili. Huwezi kufanikiwa kama unafanya kitu kwa kuangalia matabaka Haiwezekani. Mimi historia yangu nitaenda huko, muda wangu nimepewa mchache, lakini nitaenda huko utanielewa. Nizungumzie tu mfano mdogo. Mimi nimetokea hapo kwa Askofu Mwakibora, ndiko nilikolelewa tangu naokoka. Nilipotambua kwamba mimi huduma yangu ili iinuliwe au nipate kibali kwa watu, Mungu alivyonisemesha usiku akasema, wewe kazi yako ni kujishusha kwa watu wote bila kuangalia huyu amekuzidi viwango vya uchumi, huyu amekuzidi umri, umemzidi vyovyote vile, wewe jishushe tu, kwa sababu mimi kwa wakati wangu nitakukweza. Kwa sababu nilipopata ile message nikaona sina cha kufanya mbele za Bwana, ni kusikia sauti na kutendea kazi. Nikaanza kunyenyekea. Watu wengine, kanisa letu liko jangwani, watu wengine hawaji kutoa maji, mafuriko yalikuwa yanajaa sana, mafuriko mpaka madhabahu inajaa ikinyesha mvua. Mimi nikishasikia hivyo, kwanza nilikuwa kwanza ikinyesha mvua lazima nabeba, nachukua koti na pikipiki naenda kuangalia maji yamejaa. Nafanyaje? Nawezaje kulala kwenye godoro zuri hii? Ni kweli ni godoro zuri, hapana maji, hapavuji, lakini nyumba ya Bwana iko, madhabahu ya Bwana iko na maji. Mimi nawezaje kupata usingizi? Nikasema siwezi. Nikawa najishusha. Yale maji ya jangwani ni maji ya mitaroni, maji yaliyozibuliwa, michafu. Mtu anakuambia, anakupigia simu, mtumishi, maji yamejaa. Yaani wewe unaingia na fungus, umo fungus. Nikasema kweli uko serious na Mungu? Fungus? Yaani kweli unaogopa fungus kuliko Mungu? Yaani unaona fungus ni kubwa. Nikasema huna wito nilionao mimi, usiniambie chochote, endelea kufanya mambo yako mengine, niache mimi nitembee kwenye wito. Haleluya. Kwa hiyo nasema nimekupa hiki kwa sababu nataka na wewe uone Mungu amekuitia wapi. Na pale alipokuitia, acha kuwa na matabaka, acha kuchagua cha kufanya, fanya kama Bwana alivyokuita. Kama ni kupiga deki, piga deki. Kama ni watumishi kuwahudumia watumishi, wahudumie watumishi sawa sawa. Kama ni kuimba, imba sawa sawa. Na muda wako uwe ni kweli kweli kwa Bwana. Kile ambacho Mungu amekiweka kwako kifanyike sawa sawa. Ili mkono wa Mungu ufanye kwako, inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Tutaomba sana, tutaweka mikono sana, tutakesha sana, lakini kama huna unyenyekevu hakuna lolote. Hakuna lolote. Unamuombea mtu hapa, anatoka hapo anafokeana na mtu, wanajoboana na mtu. Mko ibadani, unatoka hapo yani wewe. Unyenyekevu ni mmoja na ya kusamehe. Yaani ukishanyenyekea unajua kabisa Mungu atafanya. Hata kama leo hawanioni kama ninafaa kwao, haijalishi. Mimi nitaendelea kushuka na kunyenyekea kwa Bwana aliyeniambia ninyenyekee chini ya mkono wake. Kwa wakati wake atanikweza. Hata kama leo hawanitambui, lakini mimi nafanya kile Mungu anachokitambua. Kupitia hicho ataniinua kunipeleka wanitambue. Hata kama leo wanaona nakosea, lakini Mungu amesema nikifanye hiki, kupitia hiki Mungu atanitambulisha kwao, watanielewa kwamba niko sahihi. Hata kama wanaona wewe unachokifanya hakijulikani, wewe unafanya kwa ajili ya yule anayejulikana kupita wao, alafu baadaye akuonyeshe kwamba huyu alikuwa anajulikana, nilimtuma hapa. Wewe nyenyekea. Tunazungumza huu mkono wa Bwana sio mkono wa tabibu, huu mkono wa Bwana sio mkono wa mchungaji, huu mkono wa Bwana sio mkono wa padri au mkono wa mganga, ni mkono wa Mungu. Huu mkono wa Mungu ndio uliovusha wana wa Israeli jango pale bahari ya Shamu. Huu mkono wa Mungu ndio uliopasua bahari ya Shamu. Huu mkono wa Mungu uliowalisha mana. Huu mkono wa Bwana ndio uliofanya, hakuna kingine. Biblia Anasema Mungu alipiga Misri kwa mikono 10, kwa mapigo 10 kupitia mtumishi wake Musa. Kwa sababu Mungu alikuwa anawakusudia wawatoe Misri, aliamua kumtumia Musa awatoe wana wa Israeli utumwani. Nasema hivi, na wewe ukinyenyekea na kushuka sana, haijalishi kitu gani kimekushika, ninasema hakitaweza kukuhifadhi kwa sababu utakuwa umenyenyekea chini. Haleluya. Hivi unaelewa kunyenyekea chini ya mkono? Bwana asifiwe. Mnaelewa? Ngoja niweke mfano. Naona Roho Mtakatifu ananisukuma nifanye. Kunyenyekea chini ya mkono unafanya hivi. Hivi uko chini. Makofi mengi. Nikikaa chini ya mkono wa Bwana, ninafunikwa na Bwana namna hii. Ninafunikwa na Bwana namna hii. Nimekaa pale kwa ishara ya mchungaji. Mchungaji akikuatamia namna hii na mikono yake, adui hawezi kukupiga wewe hapa katikati. Maana yake atakuwa anapangua, anapangua gia zote. Kikija hiki anakitoa kwa sababu anajua unachokifanya mtoto wake pale. Hawezi kuruhusu wewe ushambuliwe kwa sababu uko kwenye ulinzi wa Mungu. Shetani akijiinua kinyume na wewe, atakutana na mkono wa Bwana. Wachawi wakiinuka kinyume na wewe, wanakutana na mkono wa Bwana. Bwana atakuwa amekuatamia namna hii. Hata kama unahitaji baraka, atakuwa anachukua baraka na kupatia, maana uko kwenye mikono salama. Makofi mengi na vigeregere. Uko chini ya mikono salama. Kuku akitaka kuatamia vifaranga, anavificha chini ya mbawa zake namna hii, alafu anatembea anaweka na joto, joto linatokea hapa, anakuwa salama. Hata mwewe akipita hawezi kuviona vikuku vidogo, anamuona mama. Kwa hiyo akiona mama anasema uwezo nilionao siwezi kumnyakua huyu kwa sababu ameficha watoto wake, siwezi kuchukua chochote hapa. Ni ulinzi wa Mungu unakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana unaponya. Mkono wa Bwana unabariki. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana, naye kwa wakati wake atawakweza. Nataka nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba kweli unapitia changamoto ambazo kweli kwa akili zako unasema siwezi. Biblia inasema kwa wakati wake atakukweza. Kwa wakati wa Bwana utainuliwa wewe. Kwa wakati wa Bwana utabarikiwa. Kwa wakati wa Bwana utapona. Ninasema kwa wakati wa Bwana utashinda hayo majaribu unayopitia. Wewe endelea kunyenyekea kanisani, endelea kutoa sadaka, endelea kufanya kazi ya Mungu sawa sawa bila kusukumwa wala kubembelezwa. Nenda kafanye kazi ya Bwana. Ninasema yako mambo, unapigiwa simu njoo kanisani, sio kunyenyekea huko. Unyenyekevu ni kwamba wengine wasiwe, nitumie lugha gani itakuwa ngumu. Haleluya. Yani asipatikane mtu atakayeumia kukuita wewe mara kwa mara, fanya hiki, anakushurutisha. Huo sio unyenyekevu. Hatutakiwi hapa napanda madhabahu naanza mchungaji anaanza kuita praise team njoni. Umeitiwa kuimba, umeitiwa kuja kushangaa kanisani. Umeitwa kuimba, wewe nyenyekea, sema mimi huduma yangu ni uimbaji. Nikiziona mic pale naona mwili wangu wote unawasha, nataka kuanza voko hata ukiwa njiani. Kwa hiyo utanyenyekea, utawahi ibadani. Mchungaji ukiona tu madhabahu unatamani kunena kwa lugha, unatamani kuhubiria hata viti, kwa sababu ndani yako una nguvu ya Mungu imekuhifadhi. Umenyenyekea kufanya kazi ya Bwana. Ukiona vikapu vimeletwa hapa mbele, unaona hela inawasha, unasema napeleka kwa Bwana hii, kwa sababu Bwana anataka kufanya. Ninasema huo ni unyenyekevu. Ibada inaendelea, wewe unafanya mambo yako, unasema utabariki. Huwezi. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni mkubwa mno. Mkono wa Bwana unaponya sana. Mkono wa Bwana hata leo uko mahali hapa, haijalishi unapitia changamoto gani. Biblia inasema kitabu kile cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 na 18, anasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, na ishara hizi zinaambatana na wao waaminio. Kwa jina la Bwana watatoa pepo, kwa jina la Bwana magonjwa yatawaacha watu. Tuko hapa kwa ajili ya neema ya Bwana aliyetuitia katika kanisa hili. Ninasema uko mkono wa Bwana kukutoa. Ongeza makofi mengi na vigeregere.
Mkono wa Bwana upo juu yako, ni wewe kunyenyekea alafu wenyewe ufanye kazi. Mkono wa Bwana unasubiri wewe ufanye kitu alafu wenyewe ufanye. Una mtaji mdogo, naona haukai sawa sawa, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana alafu yeye alinde mtaji wako, hata piga chuma ulete. Umesema kila nikifungua biashara naanguka, nafungua biashara naona nafilisika. Ninasema uko mkono wa Bwana unaoweza kutengeneza biashara yako ikaimarika. Uko mkono wa Bwana unaweza kukushindia kwenye majaribu ulio nao. Uko mkono wa Bwana unaweza kukupa ndoa salama na njema. Uko mkono wa Bwana unaoweza kulinda watoto wako. Uko mkono wa Bwana unaweza kulinda ndoa yako. Uko mkono wa Bwana. Hatusemi masihara, ninasema uko mkono wa Bwana unaweza kufanya kwako. Haijalishi utakubali utakataa, wewe sema tu, mimi nitanyenyekea chini ya mkono huu wenye nguvu na mamlaka. Tumeona una sifa tatu: una sifa ya uungu, una sifa ya mwana, una sifa ya Roho Mtakatifu, una sifa ya uweza, una sifa ya mamlaka, alafu una sifa ya nguvu ya kuvunja vunja kila kinachokuzunguka, kubomoa bomoa kila vikwazo vilivyo mbele yako, kupita ambapo haupatakiwi kupita. Huu mkono wa Bwana ndiyo nguvu yetu. Haijalishi umelia vya kutosha, umekataliwa vya kutosha, umebezwa vya kutosha, tumesema uko mkono wa Bwana wenye nguvu, uko mkono wa Bwana unaotenda hata sasa. Biblia inasema ya kwamba niite nami nitakuitikia, na siku ya leo tunamuita ili ashushe mkono wa Bwana, ashushe Mungu mkono wake ili aweze kukubariki wewe, ili aweze kukufanikisha wewe, ili aweze kukuponya wewe. Haijalishi hilo gonjwa. Waganga wamekutamkia kupitia mikono yao kwamba hautafanikiwa. Hao ni wanadamu. Wachawi wamekutamkia mabaya ili usifanikiwe kwenye afya yako, kwenye uchumba, kwenye ndoa. Hao ni wanadamu. Ninasema uko mkono wa Mungu, ninasema uko mkono wa Bwana. Kubali kataa, tunaye Mungu aliye hai. Kubali kataa, tunaye Baba mwenye uweza. Kubali kataa, yuko mponyaji. Kubali kataa, yupo mwenye neema, yupo mwenye mkono. Rapa kata ya reposekete. Ninazungumza habari ya mkono, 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 mkono. Mkono, mkono. Bwana anapitisha mkono sasa. Praise team, panda juu. Ninasema uko mkono wa Bwana unaweza kukubadilishia maisha yako. Mkono wa Bwana unaweza kuponya majeraha yaliyoko ndani ya moyo wako. Mkono wa Bwana unaweza kuponya ndoa yako. Mkono wa Bwana utakulindia heshima yako. Mkono wa Bwana utalinda nyumba yako. Mkono wa Bwana utalinda watoto wako wanapoenda shuleni na kurudi, watatembea na mkono wa Bwana. Kuguse, haijalishi utakuwa wapi, hapo hapo ulipo mkono wa Bwana upo. Popote utakapokanyaga mkono wa Bwana upo hapo hapo, haijalishi. Rebo sakata, uko mkono wa Bwana jioni ya leo. Uko mkono wa Bwana jioni ya leo. Uko mkono wa Bwana jioni ya leo. Vita hiyo hutaiweza peke yako.
Jina la Yesu.
Nyenyekea kwa Bwana.
Yes.
Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Yes, Lord.
Tabu hiyo hutaiweza peke yako. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana utakuvusha kwenye mapito hayo. Mkono wa Bwana utakubariki ndugu yangu. Mkono wa Bwana utakupandisha hapo viwango vingine. Sekete rimo sakata yende repoposeketeya ribo shantarapapasa. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana.
Umeinuliwa,
Remo sekete.
uumbaji unakusifu, watakatifu twakuhimidi, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji unakusifu, watakatifu twakuabudu,
Roho
Umeinuliwa Yesu, hakuna kama wewe.
rebo sakata
Muumbaji, Hallelujah,
rebo sekete
hallelujah, yeah.
rapapapa. Sawa sawa, uko mkono wa Bwana, iko nguvu ya Mungu ndani ya mkono wa Bwana, iko nguvu ya Mungu inayotenda kazi, iko nguvu ya Bwana inaweza kukuponya, iko kutosha, umebezwa vya kutosha, lakini jioni ya leo mambo yako yatabadilika.
Mkono wako Yesu umeinuliwa juu.
Jioni ya leo nguvu ya Mungu iko mahali hapa, ikubadilishe, ikuponye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shindanishwi na mkono wa waganga, mkono wako haushindanishwi na mikono ya matabibu, mkono wako haushindanishwi na mikono ya wachawi, mkono wako haushindanishwi na nguvu za kuzimu, mkono wako haushindanishwi na uwezo wa mwanadamu.
In the name of Jesus.
Mkono wako ni wa ajabu, mkono wako ni wa ajabu. Huo mkono ukapite kwa mama yule, ukapite kwa mama yule. Amelia vya kutosha, amekataliwa vya kutosha, amekataliwa vya kutosha, amebezwa vya kutosha. Huo mkono upite, huo mkono upite, nguvu ya Mungu ipite. Kwani yatoa na yatoa na yatoa na yatoa na yatoa na yatoa kwa mkono wa Bwana, na yatoa. Hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio ndio hiyo. Tembea, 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 tembea. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, nguvu. Kila magonjwa toka, toka, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia. Reposekete rapapakataposekete, katika jina la Yesu. Kamatilia kidogo, kamata kidogo. Rebosekete. Naomba kama kuna mtu hapa hajaokoka, pita mbele haraka sana, nikuambatanishe na mwenye mkono ulio hodari. Kama kuna mtu hajaokoka, hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sogea hapa mbele, usije ukapishana na mkono wa Mungu, usije ukashindwa kulindwa na Mungu. Sogea hapa mbele nikuongoze kwa maombi haya, ili mkono wa Bwana kuanzia jioni ya leo uwe juu yako. Jioni ya leo mkono wa Bwana ukabadilisha historia ya maisha yako. Inawezekana umeteseka vya kutosha, umeteswa sana na waganga na wachawi, biashara yako haiko sawa sawa, familia yako haiko sawa, ndoa yako haiko sawa, kwa sababu huna Yesu. Lakini jioni ya leo ukija hapa, tukupe Yesu ili aweke ulinzi wake juu yako, aweke ulinzi juu ya mipaka ya biashara yako.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka kila mitego, kila mitego, kila mitego waliomtegea.
Kila vifungo, kila vifungo
Wametamka juu yake asifanikiwe, wametamka asibarikiwe.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu, kila vifungo hivyo, kila vifungo hivyo, kwa jina la Yesu toka, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes.
Nambariki mama huyu, nambariki mama huyu, namfungua leo, namfungua leo kila vifungo walivyomfunga, kila vifungo walivyomfunga, kila mitego iliyowekwa juu yake, kwa jina la Yesu toka, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Kwa jina la Yesu. Roho zote za magonjwa, roho zote za magonjwa, roho zote za kichawi, roho zote za mapepo, roho zote za majini, ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mkono wako upo, mkono wako upo, mkono wako upo, mkono wa Bwana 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 upo. Rebo saka, toka, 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 roho magonjwa, roho wa magonjwa, roho magonjwa, roho wa magonjwa, roho magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa yaliyoko ndani ya mwili huu, kila magonjwa, kila magonjwa, na kuamuru leo, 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 toka, toka, haya, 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 kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Achia watoto, achia kijana huyu, achia binti huyu, achia binti huyu, achia binti huyu, achia binti huyo kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila laana,
Kama kuna mkono ulichukua nyota yake, kama kuna mkono uliiba nyota yake, leo narejesha hiyo nyota, leo narejesha hiyo huduma, leo narejesha hiyo huduma alionayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila magonjwa kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia,
Uko moto, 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 moto.
achia, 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 achia kwa jina la Yesu,
Kuanzia leo, kuanzia leo, hiyo mikono ya wanadamu iliyonena mabaya ninaipiga kwa moto, naipiga kwa moto.
kwa jina la Yesu.
Toka, haya, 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 po, haya, peka, chomoka, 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 awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Achia, achia. Toka juu yake, toka juu yake, toka juu yake katika jina la Yesu. Kila vifungo, kila laana, kila magonjwa, kila mateso kwa majina yake,
Kila mikono ya shetani, kila mkono wa shetani ulioachiliwa juu yake, kila mkono wa shetani uliotumwa juu yake, leo ninapiga, leo ninapiga, leo ninapiga kwa jina la Yesu.
achia, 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 achia,
Haya, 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 roho, roho, roho wa shida, roho mateso, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
achia, achia.
Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Amka, nguvu ya uponyaji, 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 nguvu ya uponyaji.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea nguvu ya urejesho, pokea nguvu ya urejesho.
Kwa jina la Yesu,
Kila magonjwa yaliyotumwa, yaliyotumwa leo toka.
kwa jina la Yesu,
Reposekete rapapapaka. Iko nguvu ya urejesho, iko nguvu ya urejesho, iko nguvu ya urejesho.
pokea uzima,
Pokea neema, pokea neema, pokea uzima, pokea afya, pokea kufunguliwa, pokea ushindi kwa jina la Yesu.
pokea uponyaji. Thank you Jesus.
Kila mikono iliyofanyika juu yako ya kibinadamu, ya kichawi, ya kuganga, leo kwa jina la Yesu funguliwa kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pokea ushindi, pokea baraka, pokea afya, kila kwa jina la Yesu.
achia maisha yako, achia maisha, pigwa achia kwa jina la Yesu.
Iko neema ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus. Asante Yesu.
Aya, aya, chomoka, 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 chomoka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya giza, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa achia kwa jina la Yesu,
Ewe jini, jini magonjwa, jini magonjwa, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru sasa. Haya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea urejesho, pokea afya, pokea kufunguliwa, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Kila vikwazo, kila mitego, kila mitego, kila mitego aliyokutegea shetani, waliokutegea waganga, waliokutegea manajimu, wachawi, leo iko nguvu ya mkono wa Bwana, iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Funguliwe, uwekwe huru.
Ninaitamka hiyo, kila mapepo na majini toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguliwe, uwekwe huru. Ufunguliwe, uwekwe huru. Ufunguliwe, uwekwe huru.
Pokea uzima, pokea urejesho, pokea urejesho.
Ufunguliwe, uwekwe huru.
Wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru.
Ufunguliwe, uwekwe huru.
Kila giza, kila giza iliyo mbele yako, kila giza iliyo mbele yako, kila giza iliyowekwa na shetani leo kwa jina la Yesu.
Kila laana kwa jina la Yesu, kila mipango yaliyopangwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo, pigwa achia, pigwa achia.
Haya, hama, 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 hama kwa jina la Yesu. Hama, hama, leo mwisho, leo mwisho, kwa damu ya Yesu awe huru. Ninamfungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Rebo sakata, rebo sekete, kwa damu ya Yesu.
Thank you Jesus.
Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Habili inanena hukumu, lakini damu yako Yesu inanena mazuri.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Ya mtumishi wako inene mazuri juu ya mtumishi wako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Abarikiwe, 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 ainuliwe sana kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila laana, kila mitego, kwa jina la Yesu, toka juu yako.
Ninamuweka huru, bali na vifungo, bali na mateso, bali na laana, bali na shida, kwa jina la Yesu. Kila mikono itakapokwenda kukamata, akabarikiwe kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Raba sekete ya ra kandaropo sekete, kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Iko nguvu ya urejesho.